Bondia maarufu wa masumbwi kutoka nchini Tanzania, Hassani Mwakinyo Champez ameonyesha kufurahishwa na maendeleo na mwenendo wa Philemon Aggrey. Huyu jamaa alikuwa anajihusisha na tabia fulani hivi ambazo ni hovu kidogo katika jamii, lakini sasa hivi ameokoka, amemrudia Mungu na ni miongoni mwa vijana ambao wanawahasa sana watu, watoto wa kiume ambao wameingia kwenye tabia za kike, waache hayo mambo na wamrudie Mungu. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Champez, Mwakinyo ameiposti picha ya Aggrey na kumsifu, kumpa maua yake kiufupi. Ameandika, watu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo nivunje ukimya, nishare hisia zangu juu ya ninavyojisikia kuhusu maisha ya huyu jamaa, kwa jinsi alivyopambania maisha yake ya wanaume. Si jambo la dhihaka ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake, kutembea mwendo wake na maisha aliyoishi, na ikiwa utafika alipo, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Mungu yupo, asema. Unaweza kupuuza ukidhani habari za tabia za kike hazikuhusu. Pengine ni sawa ikiwa unajihusisha na hizo tabia, lakini unaona watu wanapozia. Akaandika, hatoki, mtu ambaye anajihusisha na tabia za kike hatoki kwenye familia yenu. Mungu akubariki sana na atunze baraka zako kaka. Akamtaga hapa Philemon Aggrey, akaandika pamoja na dada, wewe ni mfano wa kuiga. Lilian Mwasha, kazi kubwa imefanyika. Unajua Lilian ni miongoni mwa watu ambao walishika mkono Aggrey na kumfanya afike hapa ambapo amefika. Aliandika, nitafurahi kuona siku moja watu kama wakina J*MMA KOLEKOLE wakiacha. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nani Mwakinyo baada ya kuandika hivyo, akitamani wengine pia waachane na tabia hizo za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So ni comment ambayo watu wengi, ni post ambayo watu wengi wamefurahia kutoka kwa Mwakinyo kuona na kuthamini mabadiliko ya Philemon Aggrey. Ni miongoni mwa watu ambao wamebadilika sasa hivi na wamemrudia Mungu. Hata ukipita kwenye peji yake ya Instagram utaona comment nyingi sana zikimsifu Aggrey na kumsifu pia Mwakinyo kwa kuliona hili. Ni kitu ambacho kimewapendeza wengi kusema kweli. So na wewe pia unaweza ukaweka comment yako hapo ukaandika ukaniambia una mtazamo gani kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwakinyo. Pia make sure subscribe button on the notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.